Naam, Mbaruk, jitambulishe jina.
Kwa majina naitwa Mbaruk Othman ni Yeah, of course ni kweli kikao kilifanyika vizuri tu na kilienda vizuri na mengi yanatufaa sisi kwa kweli, kwa sababu yote karibia yote yaliyozungumzwa katika kikao hicho, yaliyojadiliwa katika kikao hicho ni ya kuhusiana na mpira wa miguu, na hivyo tutajitahidi kuvileta kwa sababu na kikao au niko na training ambayo tumepanga kuifanya uchaguzi umalize, rais aingie madarakani, na hivyo baadaye tufanye training ya kuviita vilabu vyote ili kuvifahamisha na kuvieleza juu ya kanuni na zile sheria ambazo mpya ambazo zimeingizwa katika mpira wetu wa miguu, na mojawapo ni hili la kuwa na timu za wanawake, kwa sababu najua kwamba timu zetu zinajua kwamba tulikuwa tunatakiwa kuwa na timu za vijana, na ndio maana timu zilikuwa zinaandaa timu za vijana, ziko nazo timu za vijana, lakini kwa sasa CAF imeingiza hiyo sheria na imefanya mabadiliko ya sheria kuingiza timu ya wanawake, kwamba kila timu ambayo itashiriki mashindano ya kimataifa inatakiwa kuwa na timu ya wanawake ya ambayo itakuwa ina kwa hiyo utaangalia jinsi gani kanuni ambayo imekuja kubadilishwa, lakini yote kwa yote tutafahamishana katika huo mkutano au hayo mafunzo ambayo tunayaandaa kupitia ofisi za ZFF ili kuziita vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu, lakini vile vile tutaangalia uwezekano pia wa kuviita vilabu vyote ambavyo vinashiriki kanda na mkoa ili kuhakikisha wanaipata hii knowledge, kwa sababu ni vitu muhimu. Lakini si hivyo tu, kuna vitu vingine muhimu zaidi na mabadiliko ya kanuni moja moja ambayo tutatakiwa sisi sote kuzijua, kwa sababu sote sisi tunatakiwa kusafiri katika jahazi moja. Kwa hiyo na ndio maana nikawashauri ZFF kwamba tufanye hicho kikao au hiyo training au hayo mafunzo ambayo tutaweza kutoa ile knowledge kwa vilabu vyetu ili baadaye tusipate hiyo tabu.
Tarehe 28 ama 29 ni michuano ina raundi ya kwanza, labda ni kipi ambacho wanapaswa kuanza navyo vilabu vyetu shiriki ambao ni KMKM pamoja na JKU?
Cha kwanza unachotakiwa kuanza navyo ni kumalizia registration, kwa sababu huwezi kucheza mpira miguu kama hujafanya registration.
Tusafiane nia kabisa. Sasa hivi tuna uongozi mpya ZFF, kwa hiyo tushirikiane, lakini pia vilabu navyo vishirikiane, vilabu kwa vilabu, kwa sababu hata vilabu kwa vilabu vina ugomvi, vilabu kwa vilabu vinahujumiana, vilabu kwa vilabu havipendani, wa viongozi pia. Kwa hiyo mimi neno langu kwanza ni kuomba hivi vilabu tuwe na neno moja.
Kitu kimoja, tuwe na kauli moja katika mpira, kwa sababu mpira unaongozwa na sheria moja, kitumia ambao katika michezo ambayo sheria tu imeiga. Kwa hiyo nafikiri mimi ninaloliomba kwa vilabu, ninaloliomba kwa ZFF,
Sababu kiwanja hichi tunakitegemea baadaye kije kiwe ni sehemu ya viwanja ambavyo